Simba ilikosea wapi ikafanya maamuzi ya kufanya usajili wakati mpo visiwani Zanzibar? Wachezaji takriban wanne walisajiliwa, Babakar Karabaka, Chimamona Juma, Ladaki Chasambi, lakini pia mkatambulisha washambuliaji wawili wa kimataifa. Nataka uniambie nini kilikosekana, lakini nini mnategemea?
Kukosea wapi kwa maana ya kukosa mapinduzi au?
Hapana, si kukosa mapinduzi, mlifanya usajili haujawalipa.
Okay. Usajili huwa hauwi kama chumvi, kwamba ukiwa unapika ukichukua chumvi ukiweka tu ngoma inakolea. Hapana.
Usajili si kama
Usajili ni lazima kuna kitu kinaitwa kwanza uvumilivu.
Ndio.
Mfano, nikiwagusia ndugu zetu watani, kulikuwa kuna mtu anaitwa Hafiz Konkoni.
Ndio.
Katoka Ghana na namba nzuri sana ya magoli. Na kacheza vizuri sana. Tunakuja sasa huku kwa watani. Je, alipata nafasi?
Ndio.
Hafiz Konkoni hakufeli, bali klabu ndio ilifeli ilimfelisha kumpa nafasi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo yeye hajafeli. Kwa hiyo sasa factor ya wachezaji ambao tumewasajili tu hivi hivi, alafu unataka tena hapa hapa gari liwake, hapana. Lakini inatuonyesha nyota nzuri. Baada ya kufanya usajili kuna watu wameniimpress. Ladack Juma Chasambi, yani kila siku nawaambia huyu mtoto atakuja kuwa mchezaji mmoja mzuri sana.
Apewe maua.
Yani ile zile enzi za kina Kichuya.
Kichuya, Miraji Athmani, Sheva, Rashid Juma.
Yes, yani namuona kabisa. Kwa nini tumempa miaka mitatu? Na hizi timu ni ngumu sana mtu kupewa miaka mitatu. Kwa sababu gani? Wanataka ile ili tunasema hii ni project oriented, na sio purpose oriented. Yani ni project kwamba huyu tunamwangalia. Lakini sasa kwa taasisi kama timu yangu Simba, tuwe na uvumilivu tu wa kumvumilia mchezaji
Siwe na pupa.
na tusimtwike yale majukumu kwamba yeye ndo sasa ndio aifanye nini, aibebe timu nzima mgongoni. Hapana. Lakini ni usajili mzuri. Kuna watoto ambao wameni surprise, kuna yule Hussein Kazi fantastic, Babakar Sarr ndo tunasema kama chumvi, bado tunahitaji mchezaji awi kama chumvi, bado tunahitaji muda ili tumpe nafasi.
Ndio.
Unajua sisi tunakuwa wagumu sana, tunamjadili mchezaji kwa mechi moja mbili. Mfano, alikuja hapa mchezaji anaitwa Ismail Sawadogo, alicheza mechi 4 tu kwa kufuatilia kwangu.
Ndio.
Kama nitakuwa nimekosea wengine watanikumbusha. Alicheza mechi ya Simba na Dodoma Jiji, ndo mechi yake ya kwanza, akatoka man of the match, na ile siku ndo Baleke mechi ya kwanza anacheza na anashinda.
Ndio. Mechi ya kwanza na Dodoma ile Jamhuri.
Yes, akashinda akatoka mchezaji bora wa mchezo, ila alitoka akumaliza mechi. Mechi ya kwanza. Mechi ya pili akacheza na Al Hilal Omdurman, mechi hapo Benjamin Mkapa ya kujipima, yani ya kirafiki, baada ya Al Hilal kuja huku kuweka kambi.
Ya kirafiki.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni mechi ya pili. Mechi ya tatu akacheza na Raja Casablanca. Pia hiyo mechi ya Al Hilal hakumaliza. Mechi ya tatu akaja akacheza na Raja Casablanca, pia hakumaliza. Lakini alionyesha kabisa bado anahitaji muda.
Ndio.
Mechi ya nne ya kumalizia alicheza Simba na EF dakika ya 23 kwa Tepeta, akafanyiwa mabadiliko. Kwa hiyo mechi ngapi? Mechi nne tayari zina mhukumu mtu.
Ndio.
Na kutolea sasa mfano sasa, Manchester United ana mchezaji anaitwa Antony. Kacheza mechi ya 53.
Brazilian boy.
Yes, kacheza mechi ya 53. Katika hizo mechi ya 53 kafunga goli moja tu. Sasa ndo nachukulia hivi sasa, chukulia sasa hivi viatu mpe sasa uvilete Tanzania.
Msimu mzima huo.
Kama mechi nne tu tumemuona mtu wafai, lakini ukiangalia biography yake ni kweli unaona kabisa huyu mchezaji alikuwa bado hajacheza takriban miezi mingapi, na kwa hiyo inatakiwa tumvumilie kwenye nini?
Muda mrefu.
Kwenye muda. Ndo kama Babakar Sarr toka US Monastir hajacheza hapa takriban miezi mitatu hivi kama sijakosea. Kwa hiyo usitegemee aje akliki kabisa kwenye mfumo pa, hiyo ni ngumu. Kwa hiyo ndio maana tunasema washabiki Inatakiwa tuwe na uvumilivu, tuwe na uvumilivu kwa jinsi ambapo mpira jinsi ambapo unapoenda. Kwa hiyo tukiwa na uvumilivu na kuheshimu taaluma ya mtu tutafanikiwa sana. Lakini sisi tunaonekana yani sisi ndo wakosoaji, sisi ndo wajuaji, sisi ndo yani aha.
Ndo makocha wachambuzi.
Kwa hiyo mimi kila kitu nimemwachia kocha na viongozi, bwana hili na hili na hili. Kwani wachezaji si tunawaona?
Ndio.
Kwa nini mimi nakwambia Willy Essomba Onana mimi kwangu naona kama hatoshi kwa sababu gani? Too much sluggish, yani ana wanao mwingi nini.
Mbili.
Ndio maana nakwambia yule mtoto Lada Kijuma cha Sambi atacheza sana.
Bana, usajili mpya umefanyika, washambuliaji wawili, viungo takribani wanne, akiwemo kiungo wakati, kama nitakuwa niko sahihi. Pengine unahisi Simba inakwenda kwenye mabadiliko. Moja kati ya tatizo kubwa lililowatatisha hamkwenda katika hatua ya nusu fainali msimu uliopita dhidi ya Wydad Casablanca ni kutupia mipira wavuni. Wanaume hawa wawili, Jobe pamoja na huyu Kublan, wanakwenda kutimiza yale ambayo mnayaota kila siku.
Binafsi mimi nimejipambanua katika engo mbili.
Engo ya kwanza
Engo ya kwanza ni ya kutazama mpira kijicho lingine kabisa tofauti na watu, la kiufundi zaidi.
la kiufundi,
Alafu engo ya pili ni kiuhalisia zaidi. Ila mimi sijajipambanua kwa kama wenzangu wanamjadili mchezaji huyu ni hatari, atafunga sijui nini.
wanatukana mamba kabla hawajavuka mto,
Hapana, mimi bwana huwaga nasema follow the process, trust the process. Uwezo wa mchezaji uwanjani utaonekana uwanjani, ila kumsema mchezaji huyu nini nini, mimi huwa sipo huko, kwa sababu mimi na mfumo wa kuangalia mchezaji mpaka nimuone anapocheza uwanjani.
ndio
Mchezaji anaweza katoka huko alipo na takwimu nzuri, lakini huku ikawa vingine, ikawa ndivyo sivyo, akashindwa kuonyesha.
akashindwa kuonesha,
Nimekutolea mfano wa Hafiz Konkoni, alikuwa anacheza vizuri, lakini kufika nani wala kufika hakuwa na kiwango kizuri, hatimaye ndo hivyo ameenda nani.
ndio
Sasa na rafiki zangu ndugu zangu watani, sijui amemsajili beki sijui forward, maana acha kwanza nicheke. Wamsajili forward ambaye ana goli ana assist, ndio nikasema mmesajili beki, mmesajili forward. Mtu anampamba anamwambia bwana wewe umemuona wapi?
ndio wamezima kilio cha wanayanga au
Sasa ndio maana nasema hivi, tuwe tuna mfumo kwanza wa kumwangalia mchezaji. Baada ya kumwangalia mchezaji akishapewa muda, alafu ndio tunamdiscuss. Bwana huyu mchezaji anacheza vizuri, huyu mchezaji naona kwa hapa hatoshi, huyu mchezaji akipunguza vitu fulani atafanikiwa vitu fulani. Ndio tuwe hivyo, ila sio mchezaji hujamuona, huyu mchezaji ni hatari, huyu hizi sio kazi zetu, hizo kazi zina watu wake.
ndio
Kwa hiyo ndio maana mimi huwaga nasema mpaka nimuone mchezaji akishacheza, akishapewa muda, ndo tutaanza kumpa nani, kwa sababu hata katika vitabu Kiswahili na Kiingereza kuna kufeli kwa mwandishi na kufaulu.
ndio
Na usajili ndio hivyo hivyo, kuna kufeli kwa mchezaji na kufaulu. Kwa sababu gani? Kuna fakta nyingi ambazo zinasababisha mchezaji afeli au afaulu. Kuna mazingira, kuna mifumo ya kocha, kuna discipline ya mchezaji mwenyewe. Mchezaji anaweza kawa mzuri mzuri mzuri, lakini discipline yake ikawa haitoshi. Kwa hiyo ikatoka kabisa washabiki kuto kumkubali. Kwa hiyo kikubwa zaidi tuwaombee dua wafanye vema, ili lengo letu lile ambalo tunalokuwa tunalihitaji litufikishe kule ambapo sisi tulipokuwa tunahitaji. Ndugu yangu,
Bana, kikubwa tuwaombee dua ili lengo letu litufikishe kule tunapopahitaji. Kabla sijaondoka, nataka ni mchallenge dakika moja mzee wa saluti. Bana, hivi ni vikaratasi, naomba ukota kimoja hapo, kimoja tu.
kimoja mkono wa kulia ndio uwaga una baraka sana.
Haya, kifungue kisome,
Eji
waoneshe.
Pa Omar Jobe.
Karatasi imeandikwa Pa Omar Jobe. Huyu ni mchezaji ambaye amesajiliwa na klabu ya Simba, ni mshambuliaji.
Swali langu kubwa nataka uniambie ni timu gani anatoka, lakini niambie anatoka taifa gani?
Pa Omar Jobe nimefuatilia juzi.
Omar Jobe.
Huyu anatoka kuna Zambia, Zimbabwe. Zambia, Zimbabwe. Walitambulishwa wachezaji wawili kwa siku moja.
Ndio.
Huyu anatoka Green Omar Jobe.
Hiyo ni Pa Omar Jobe.
Huyu kama sijakosea anatoka Green Eagle.
Ndio.
Timu inaitwa Green Eagle ya Gambia kama sijakosea, ni hivyo.
Ni nationality yake
Nationality yake na hisi ni Mzambia.
Zambia.
Yes, ila Gambia, Zambia. Sina hakika kwa sababu sijamfuatilia sana.
Kiufupi umefeli.
Nimefeli.
Jobe anatoka timu ya Zenit.
Zenis.
Yes. Anatoka timu ya Kublan, Fred Michael Kublan.
Kublana, okay. Yes.
Alafu huyu nationality yake ni Mgambia.
Mgambia. Kwa hiyo nilikuwa najichanganya mle mle ndani.
Unajichanganya mwenyewe. Eh bana wewe.
Nimependa sana hii nani yako.
Eh bana wewe.
Siku nyingine.
Inshallah tajipanga tena. Eh bana, huyo ni mzee wa saluti. Tumezungumza mengi kweli kweli ya kukujuza wewe mwana Simba. Hii ni Simba Fans TV, Hamis Junior Mpemba mwenye majina ya Brazil. Remember the name, enjoy the game. Salome Shaya nyuma ya kamera. Nikutakia wakati mwema, endelea kufuatilia Simba Fans TV.